Kwanza ni ajali ambayo tumeipata, lakini pili ni matokeo ambayo tumeyapata, lakini yote yanaangukia kuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nitoe pole kwa wale wote ambao wameathirika na ajali yetu ya jana, na ajali ya jana, na nitoe pole kwa ndugu, familia, marafiki wa marehemu ambao wamepoteza maisha katika ajali ile. Wamepoteza maisha wakiwa katika mapambano. Safari ile ya kutoka Rungwe kuja Dar es Salaam ilikuwa ni safari ya kuja kuipigania Simba yenu, lakini haikuwa hivyo, ikaishia njiani, wengine wakapoteza maisha na wengine wakaumia. Yote yanabaki kuwa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Muhimu tusikate tamaa, isitokee mtu akasema tena mimi sisafiri kwenye mambo ya mpira kwa sababu nilipata ajali wakati fulani. Haya si mageni, yanatokea mara kadhaa. Wenzetu wa Wekundu wa Chalinze hapa, safari moja wakisafiri kwenda Bukoba, tulikuwa tuna mechi dhidi ya Kagera Sugar, na wao walipata ajali maeneo ya Kahama. Mwenyezi Mungu akawasaidia wakapona na mapambano yameendelea. Kwa ndugu zangu, kuna mwingine ndio ilikuwa safari yake ya kwanza, amesema ngoja na mimi niende nikaisupport Simba, alafu ndani ya safari ya kwanza anapata ajali, asije akakata tamaa kuona kwamba mi bana ndo basi tena masuala ya mpira. Haya ni mambo ya kawaida kwenye maisha yetu ya kila siku. Yote kwa yote, tumesimama bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunapata mahitaji muhimu kwa wale wote ambao walikuwa na huo uhitaji, na kwa kipekee kabisa nimpongeze na kumshukuru mbunge wa Chalinze ndugu yetu Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Baada ya kufika hapa jana asubuhi tu nikapata salamu zake ya kwamba ametoa maagizo wagonjwa ama majeruhi wote wapatiwe matibabu. Na kusema kweli sisi ndio mashahidi, watu wetu wote ambao wamepata huduma hapa wamepata huduma nzuri. Kwanza ni kwa sababu ya uwepo wa hii hospitali hapa, lakini kutokana vile vile na mchango wake yeye kwamba jamani, hao ni ndugu zetu, wapeni huduma nzuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu wamepata huduma nzuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Ridhiwani, pokea salamu kutoka kwa wanasimba. Tunafurahi pakubwa na tunashukuru kwa mchango wako ambao umeutoa kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu wanasimba. Lakini kwa kipekee kabisa tukushukuru Mheshimiwa Spika kwa mchango wako, lakini vile vile kwa muda wako wa kuamua kuja kuwatembelea na kuwaona wale wote ambao wamepata ajali hiyo. Na kutoka Simba Sports Club tumepokea mchango wako wa fedha taslim, lakini majeneza ambayo umeyanunua na kuyaleta hapa kwa ajili ya kuwahifadhia wenzetu na kwenda kuwahifadhi katika nyumba yao ya milele. Lakini tufikishie vile vile salamu zetu kwa viongozi wote wa serikali ambao wamejitoa kusaidia kwa namna moja ama nyingine, akiwemo Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa kwa kile ambacho amekitoa, na wote ambao wamechangia kuhakikisha kwamba ndugu zetu hawa walau wanapata faraja katika wakati huu mgumu. Na kwa kipekee kabisa niwapongeze wanasimba wote kwa namna ambavyo wamejitoa. Ajali hiyo imepata wanasimba kutoka Rungwe, lakini hapa tuna wanasimba kutoka tawi la Soweto Mbeya mjini, tuna wanasimba kutoka Uyole. Hii yote ni asili yetu ya Simba nguvu moja. Kilichotuleta hapa si kwa sababu wote tunatoka Mbeya, ni kwa sababu ya Simba nguvu moja. Kwa hiyo asanteni sana wanasimba, na tuendelee na moyo huyu huyu na moyo huu huu. Tumeshuhudia namna gani wenzetu wa Wekundu wa Chalinze walivyopambana kuhakikisha kwamba wanatusaidia na kutuhudumia hadi kufika hapa tulipo. Na hivyo ndivyo wanasimba tunapaswa kuishi kwa kupendana na kwa kusaidiana. Tunasaidiana kama wanasimba, lakini nyuma yetu kuna kivuli cha Utanzania ambacho tunapaswa kukienzi katika kipindi chetu chote cha maisha. Baada ya kusema hayo, niseme tena poleni sana ndugu zangu. Utasafirisha maiti pamoja na wale majeruhi kwa ajili ya kurejea Mbeya. Lakini vile vile tunatoa fedha taslim shilingi milioni 1 kwa maana ya 500,000 500,000 kwa kila ambaye amepatwa kwa misiba yote miwili. Na kama haitoshi, tutaambatana na kiongozi ambaye ni mkurugenzi wa wanachama na shabiki ambaye ataondoka nasi kuelekea Mbeya kwa ajili ya ibada nzima ya mazishi.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, niseme asanteni sana na tunawashukuru kwa mchango wenu, tunawashukuru kwa dua zenu, na Mwenyezi Mungu aendelee kuulinda umoja wetu.